I told you Julius Nyerere is my workplace. Nafanya kazi Julius Nyerere. Niko Dar es Salaam nafanya kazi Julius Nyerere. It is my workplace. Pesa ninayo. Usijali, nitakufanyia mpango ni kuajiri pale Julius Nyerere. Yeah, it's where I work. Do not
Kamuoa.
Unamuona udogo mwanao, wewe dogo anapita asalimie familia yangu, mwanzo dharau mwanangu.
Ah, anajisikia.
Kama dogo anaita dharau, au dogo ajisikie dharau.
Wageni wa mjini hao babu.
Tunacho kisiri kwa.
Hao ndo washamba mjini hao babu.
Tulie, tulie, tulie.
Ndo wanajifunza.
Hao ndo wanaingia mjini, hao tunawaonyesha leo.
Eh.
Kausha. Kausha muonyeshe tunavyomfanya mdogo madogo wenye dharau kama sisi tunawapenda.
Si inalika ile lakini
Ile inalika brother.
fresh.
Haina noma. Kwa brother, washa chumba mwanangu.
Tuondoke babu.
Washa chumba, washa chumba.
Chakula hicho vida.
Kama nilivyosema, wewe usiwe na wasiwasi. Ofisi yangu iko Julius. Yeah. Where's man? Where's man? Where's?
Wapumbavu nyinyi, yaani bwana, wamenikosa ama haya mavazi yatakuwa yananusiki, haya mavazi yatakuwa yananusiki. Haiwezekani, nimetapeliwa hela, alafu changamoto ni kuwa na hii kazi nyinyi kila wakati mimi, yaani kivaa tu hii kasisha tu hela nimetapeliwa. Bwana ya se wewe ya akia nani wewe? Bwana, ngoja kwanza hapa.
We mpuzi, mpuzi kabisa, mpuzi, mpuzi wewe, mpuzi tu.
Nini sasa?
You can't stop a moving bike.
We jamaa, elelejeka, wewe ulitaka mimi niende hapa?
Kitu gani wewe unaweza? Kitu gani wewe unaweza? Unashindwa kuzuia pikipiki inayokimbia? Kitu gani unaweza? Mshamba mkubwa wewe.
Wewe ulitaka nini?
Unafahamu mimi ni nani? Do you know who am I? Do you know me? Nauliza, do you know me?
Wala kweli.
Sikiliza nikwambie, kwa sababu una nidhamu, nitakuelekeza kirafiki. Wale watu wasiojulikana wanaoteka watu ndio sisi. Kama ulikuwa hujui, ndio sisi. Wale waliotupa mabomu ya Hiroshima huko Japani wakaua mamilioni ya watu ndio sisi wanaotafutwa dunia nzima. Na kuelekeza kirafiki, nitazame na kuelekeza Kiswahili kirafiki, ili wakati mwingine ukikutana na mtu kama mimi usipate matatizo. Mimi sio mtu wa kawaida, lazima utambue hilo swala. You must know that I'm not a normal human being. Si unanielewa? Kwa sababu wewe rafiki, nataka nikufundishe kitu, nakupa elimu ndogo. Do you know inertia? Do you know inertia? Nakuuliza, do you know inertia? Wewe unamfahamu Newton ni nani? Tunamsoma Newton not for leisure. Hatumsome Newton ili kujifurahisha, kujaenda shule. Leo nitakufundisha kitu kinaitwa inertia na nitakwambia Newton's law of motion. First Newton's law of motion alitufundisha nini?
Sawa.
Newton alisema hivi: everybody will continue moving in a straight line, otherwise an external force is applied on it. Akiwa na maana kwamba kitu kikiwa kinasafiri kitaendelea kusafiri katika mstari mnyofu, isipokuwa kuna external force imekuwa applied on it. Kitu kikiwa kinatembea, pikipiki hususa kwa kasi ile, ungeigusa tu hivi ingeanguka. Unaniangusha. Nimekusamehe kwa kuwa wewe ni mstaarabu, otherwise ningekupoteza kwenye ulimwengu, ungepotea, nakwambia ndugu yangu. Next time hakikisha unakuwa unatumia akili, hakikisha unakuwa makini, si unanielewa? Make sure that to be careful next time. Ala, full full. Ah.
Mimi yaani kamutu kadogo namna hii. Yaani antisha. Sijui promotion veganism. Huyu ananijua mimi. Bwana. Unajua naweza ningemfuata ningepiga nani? Sema basi tu ba. Yaani huko hivi nimedhulumiwa.
Hewa, nataka kutoa msaada hivyo tena majanga. Sawa, haya maisha au mikosi. Hewa, ngoja kwanza niende kwa Burako. Bwana anasema hivi, mimi huku ndani naweza nikapiga mtu nikamtawanya kama uji. Ya naweza nikamfanya uji au supu au mchuzi nikampiga namna hii. Ni muha wewe. Bwana.
Today I'm luckless. It is too bad day. I don't know why. Yaani huyu mbwa bado ananifuatilia mpaka sasa hivi. Hataki kutweka kabisa. Anafuata nini? Puuzi. Wale wake.
Sawa na Wachina wanatupa vitu vizuri ndio, lakini sisi tunarudi baadaye kuvirekebisha. Ina maana gani? Mwambieni ujinga huo. Eh, mwanangu wewe unanikera. Ah, anajiita Muha the Don mwanangu. Vipi mwanangu? Kula hiyo mwanangu. Shwari. Ah, umechoka.
You know what? It's like what I told you. You know, sometimes it's like Nyegezi. Do you know Nyegezi? You can't imagine, as I said. You know, sometimes death is caused by circumstances. Problem is what caused death. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Tena usije ukamcheka mtu ukiona ameamua commit suicide. Ukiona mtu ameamua kujiua, wakati mwingine watu wanapitia maisha magumu, wanapitia tabu, mateso, manyanyaso. Mtu anafikia hatua anaona hakuna haja ya kuishi, anaona ni bora tu apoteze maisha yake. Mtu anapitia magumu, unakuta unapitia gumu, unapitia gumu, unapitia gumu, unapitia gumu tena. Yaani unaona kama hakuna chako hapa duniani. Usimcheke mtu ukiona amejiua, nakwambia. Usije ukamwona mtu kajiua ukamcheka. Sawa, sio hatua nzuri kujiua, sio kitu kizuri. Lakini usije ukamcheka mtu kwa sababu hiyo. Inafikia muda unakutana matatizo. Simaanishi kwamba kujiua ni sahihi, lakini watu wanafikia, ukiwa na moyo mdogo kwa hatua anayopitia mimi, maisha magumu, njaa, hela sina, mademu wananikataa, ingawa sio pointi ya maana sana. Mizimu, mpaka naota ndoto za mizimu, mpaka nakutana na majini live, huwezi kuamini. Nimekutana na jini moja maeneo fulani huko, bondeni huko. Jini kabisa.
Wewe umekutana na jini au ni mtu kama mtu lakini ndio hivyo umeamua?
Jini like Shumileta. You can't imagine.
Sasa kumbe ni kama rafiki yangu.
I'm saying jini kabisa. I'm serious on this. I'm serious. You can't imagine. Of course, of course. Nimekutana na jini. Oya, mwambie majini wapo, majini wapo. Wewe unachukulia hizi majini wapo.
Ah.
Mimi nikwambia kitu ukijua, majini tunaishi naye humu humu mtaani. Jini anakuwa kama mtu na huwezi kumjua. Sasa yule ni jini kabisa, anaonekana ni jini.
I know what you say. Kwa sababu nahisi kuna vitu vimekuchanganya kwenye akili yako. Hebu naomba utulize kichwa kwanza. Alafu nina mpango mzuri, nitakwambia baadaye. Usiwe na haraka.
Is it a deal? Do you have an issue concerning some pampa? Ni pesa?
Cool down. Nakwambia tulia.
That's why I believe in you, man. Niambie ni kitu gani?
Da, Mulaza.
Sikiza nikwambie mpango wenyewe.
Mulaza.
Nini tatizo?
Wewe una nini? Wewe.
Tulia. Nini tatizo? Tulia basi. Tatizo gani? Wewe jamaa ndo aliwajidanganya pesa zangu.
Kafanyeje? Ukishafika hapa sitaki makelele. Tulia.
Bwana wewe unaza
Kakae pale. Kae pale. Kaa pale, kaa pale. Tulia. Una matatizo gani wewe? Nataka kushatoka kwenye mudi kabisa. Nitakutoboa toboa wewe mbwa wewe. Yaani mimi nilijua tu wewe, yaani wewe umetaka kunipigia simu.
Ha? Nini ni uko hela zangu.
Tulia basi. Unakuwa na ndugu watu wazima afu vichwani hawana akili. Kila siku nakwambia mama. Zero brain. As I told you. Unakuwa na ndugu kama wapuzi. Zero glazing, brain water, brain washing water. Hawana uelewa, hawana ufahamu. Ndugu kama hawa ni kutoa kafara tu. Unakuwa na ndugu mpuuzi. Unatoa kafara. I told you already. Kuwa na ndugu kama hawa, it is meanders. Meanders. Ndio gidiaji. Unakuwa na ndugu chizizi. Kichaa. Wewe unamwonaje? Yaani kuna muda ananifurahisha. Yaani mpuuzi mpuuzi. Zero glazing, zero brain, zero thinking. Vipi? Huyu jamaa yako unakuwa na jamaa kama huyu? Zero empty minded. How? It is mikosi. Mikosi, you know. Inconsistency. Mianda miobi. Ndio gidiaji. Sakasakenke. Kila siku nakwambia.
Lakini Mulaza nini?
Kila siku nakwambia mwami. Unaona mimi hapa? Unaona mimi? Mimi nishakwambia mimi siwezi kutoa kafara. Ila kama na ndugu kama huyu. Ndugu type like this. Lion Kings, Kings, Kitimoto King. Lazima nimtoe kafara. Nakwambia mimi, nakwambia. Siwezi kuwa na ndugu mpuzi mpuzi.
Okay, sawa. Mimi nadhani yote ni maisha. Unajua mpaka inafika hatua watu mnagombana, mnachukiana, ni kwa sababu yote ya maisha tu. Sawa? Naelewa. Naomba muelewe kwamba kuna ile issue nilikwambia kwamba ningehitaji kukwambia. Sasa sitakwambia peke yako. Nitawaambieni nyote kwa pamoja mkae mnajua. Sawa?
That's the point. Hiyo point ndio nilikuwa nahitaji. Ingo unatuambia kitu cha maana, umesema ni issue ya hela.
Wow, mami.
Na wapuuzi wako hapa.
Ah. So ndio huyo. Vipi rafiki yangu?
Fresh, niambie.
Upo?
Nipo.
Sawa. Safi kabisa wewe. Tafuta pa kukaa pote hapo pako weka.
Ah, jamani. Ah, ase. Ah. Mambo.